Bwana, leo ni mtanange kati ya Simba Sports Club pamoja na Wydad Casablanca. Ni moja kati ya mtanange ambao watu wengi wanaosubiri kuweza kuona je, safari ya mnyama itaendelea katika michuano ya klabu bingwa, lakini vipi kuhusiana na hatma ya Wydad Casablanca? Je, ataweza kuchukua alama tatu nyumbani kwa Simba ama na yeye pia safari yake itaweza kuwa kuishia hapa Tanzania? Bwana, katika mechi iliyopita ambapo Wydad Casablanca alikuwa ni mwenyeji akiwa nyumbani aliweza kumfunga mnyama Simba kunako dakika za mwishoni bao 1-0 na Simba kuweza kutoka bila katika mechi hiyo, na hatimaye leo ni marudiano ya mechi hiyo ambapo Simba Sports Club ni mwenyeji katika mchezo wa leo akimkaribisha Wydad Casablanca nyumbani kwake na mchezo utaweza kupigwa majira saa 10 jioni hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba kwa namna moja ama nyingine wamekuja na slogan yao kwamba lazima wapate alama tatu ili kuweza kujihakikisha kuwa salama katika kundi lao. Lakini pia Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa Simba Sports Club, amekuwa akitoa msisitizo kwamba yeye anakiamini kikosi chake, lakini pia anaamini kwamba yeye ana wachezaji wazuri. Tumeona kwamba akiwasifia baadhi ya viungo wake Sadio Kanouté na Sadio Ntibazonkiza, lakini pia baadhi ya wachezaji kama kina Fabrice Ngoma na wengineo. Lakini tukija katika group stage ambapo Simba yeye akiwa nafasi ya mwishoni kabisa, nafasi ya nne akiwa na alama 2, lakini juu yake Wydad Casablanca akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 3, lakini pia mbele yake Jwaneng Galaxy akiwa na alama 4, lakini juu kabisa ni ASEC Mimosas ambapo yeye anashikilia kundi nafasi ya kwanza akiwa na pointi 7. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa tofauti sana ni kwamba ASEC Mimosas amekuwa na nguvu sana pindi ambapo anacheza nyumbani na Jwaneng Galaxy anaenda kukutana na ASEC Mimosas, nikimaanisha kwamba ASEC Mimosas anamfuata Jwaneng Galaxy. Tumeona hapa Tanzania ASEC Mimosas akiweza kupata suluhu dhidi ya Simba Sport Club. Sio mbaya sana akiwa ugenini, lakini anakuwa hatari sana akiwa nyumbani. So Jwaneng Galaxy atakuwa nyumbani kuweza kumkaribisha ASEC Mimosas, ambapo kwa namna moja naye Jwaneng Galaxy anahitaji kushinda ili kuweza kuongoza grupu. Endapo Jwaneng Galaxy akishinda, basi atakuwa na pointi 7 kama ASEC Mimosas, itakuwa tofauti ni magoli. Lakini pia ASEC Mimosas akishinda, basi moja kwa moja atakuwa ameweza kukata tiketi ya kwenda robo finali, nikimaanisha kwamba yeye atakuwa ameweza kufuzu kwa sheria, kwa sababu katika group stage sheria ukiwa na alama pointi 9 basi moja kwa moja wewe utakuwa umeweza kupita. Lakini ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast ina pointi 7 endapo akishinda mchezo wake na Jwaneng Galaxy alikuwa na pointi 10, kwa moja kwa moja tayari yeye atakuwa ameweza kuvuka, huku akiwasubiri hawa waliosalia Jwaneng Galaxy, Simba Sports Club pamoja na Wydad Casablanca, ambapo kwa namna moja ama nyingine leo mchezo wa Wydad Casablanca dhidi ya Simba utaweza kutoa taswira nani anaenda, nani ambaye ataweza kuaga michuano hiyo na nani atakuwa ameweza kufika nafasi ya pili ama vipi. Lakini kikubwa ambacho Simba this game wamekuja na slogan kwamba wao hawataki kuangusha alama tatu nyumbani kwa sababu ndio mchezo muhimu sana kwao, hivyo wao wamejiandaa vyema kuweza kuwakabili Wydad Casablanca, ambapo kwa namba moja Simba akiweza kupata draw atakuwa na alama 3, lakini pia Wydad Casablanca akiweza kudraw atakuwa na alama 4. Kwa hiyo moja kwa moja akisubiria mchezo wa ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy. Kama Jwaneng Galaxy ataweza kufungwa basi moja kwa moja Wydad Casablanca akiweza kukutana na Jwaneng Galaxy, basi kwa namna moja ataweza kujihakikishia kwamba anatafuta ushindi. Lakini endapo kwamba Jwaneng Galaxy atadraw basi atakuwa na alama 5. Kwa hiyo itakuwa ni bado ni safari ndefu kwa Wydad Casablanca. Bwana, Simba hii leo itashuka dimbani kama walivyosema na Wydad Casablanca katika mechi ya marudiano ambapo Simba yeye yupo nyumbani. Lakini pia katika mchezo wa leo Simba ataweza kuwakosa nyota wake wawili, ambapo Sadio Kanouté yeye atakuwa anatumikia adhabu ya kadi za njano kwa sababu amepewa kadi ya njano katika mechi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo anakuwa na kadi za njano tatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hatakiwi kuweza kucheza mchezo unaofuata ambao ni mchezo wa leo. Lakini pia Abdelhak Benchikha amesema kwamba kiungo wake pia kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza naye atoweza kuweza kucheza kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua. So leo Simba itaingia uwanjani ikiwakosa baadhi ya nyota wake wawili kama nilivyosema kwamba Sadio Kanouté pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini kwamba Abdelhak Benchikha amesema kwamba Simba ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wapana. Kwa hiyo kukosekana kwa nyota hao wawili sio kwamba Simba ndio itapwea ama Simba itashindwa kucheza mchezo mzuri dhidi ya Wydad Casablanca, bali yeye amesema kwamba yeye ana kikosi kipana, kwa hiyo wapo wachezaji wengine ambao wataweza kukava nafasi zao, lakini mwisho wa siku timu itaweza kupata matokeo mazuri. Na moja kati ya picha ambayo ina trendi mitandaoni kwamba Abdelhak Benchikha akitabiri kwamba leo ataweza kushinda goli mbili. Kuna alama ya mkono akionyesha kwamba vidole viwili kwamba yeye ataweza kushinda magoli mawili, licha mashabiki wa Simba wakitamani kwamba Simba apate matokeo zaidi ya hayo mawili ambayo kocha wake ameweza kutabiri. Lakini ukija katika upande mwingine tokea kocha Abdelhak Benchikha aweze kukabidhiwa timu ya Simba, timu ya Simba imeonekana kupiga hatua, nikimaanisha kwamba kuna mabadiliko ambayo yameweza kutokea katika kikosi, kwa sababu tumeona kwamba Simba ile ambayo alikuwa nayo Roberto Avila Robertinho imekuwa tofauti sana na vile ambavyo Abdelhak Benchikha amekuwa nayo. Sasa hivi tumeona kwamba timu ina focus, inashambulia, inakaba kwa pamoja, ushirikiano mmoja, yani kwamba teamwork ipo. Kikubwa kwamba wao wamesema kwamba mchezo wa leo ndio utakuwa ni mchezo ambao utaweza kutoa mwongozo kwamba Simba atakwenda ama Simba hatokwenda katika michuano ya robo finali, huku mwenzake Young Africans naye pia akitarajia kucheza hapo kesho dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Of course Simba imekuwa ni kawaida yao kuweza kuingia katika michuano ya klabu bingwa hasa katika hatua ya robo finali, lakini shauku ya mashabiki, shauku ya viongozi, shauku ya Tanzania kwa ujumla wanatamani kuona Simba ikiweza kufika hatua ya nusu finali. Robo finali kwao ni kawaida sana, lakini pia wao wanatamani kufika hatua ya nusu finali. Ni moja kati ya hatua ambayo Simba Sports Club wanahitaji na moja kati ya kipengele ambacho Abdelhak Benchikha ameweza kupewa kunako klabu ya Simba ni kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa. Hivyo Simba Sports Club wao ndoto yao kubwa ni kuweza kufika katika michuano ya nusu fainali ya klabu bingwa. E bwana, kwa utabiri wangu ama kwa mimi ninavyoona kwamba kwa kikosi ambacho mimi nimekiona kwamba Abdelhak Benchikha ataweza pengine yeye mimi kama ushauri wangu naona kwamba ataanza na 4-1-3-2, nikimaanisha kwamba nyuma kama kawaida backline tunaona pale Jemalon Fondo pamoja na Enoch Inonga, lakini pia upande wa kulia ni Shomari Kapombe, upande wa kushoto tunaona pale Zimbwe Junior, lakini pale katikati hapo nitamwona akikaa Fabrice Ngoma, lakini pia hapo mbeleni nikimaanisha watatu, nikimaanisha akitumia viungo watatu na viungo washambuliaji watatu. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, Moses Phiri pamoja na Onana, kwa sababu kati ya Onana kwa sababu Onana ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao anaweza kukaa na mpira, lakini licha ya kuweza kuwa na pressure lakini Abdelhak Benchikha ameweza kumwamini. Kwa hiyo leo mimi natamani kuona kwamba Onana, Clatous Chota Chama pamoja na General Moses Phiri wakiwa wapo, lakini kwa mbele zaidi namuona kwa mbele zaidi namuona Jean Othman Baleke ni atakaa namba 9 striker. I mean kwamba Onana atacheza namba 11, lakini kwa chini hapa nikimaanisha Clatous Chota Chama ataweza kucheza namba 8, lakini General Moses Phiri atacheza namba 10, lakini 8 ya Chama itakuwa inapanda juu kuweza Kusaidiana na kina General Phil, lakini Kibu Denis Prosper ataweza kucheza namba 7. Yes, nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na mtanange wa kesho, wa leo I mean, kwamba Simba dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia naona kwamba mlangoni ataweza kukaa Ayubu Kled kwa sababu amekuwa ni akiwa na michezo mizuri sana katika mechi za hivi karibuni mbili tatu. Tumeona kwamba amekuwa na performance nzuri, lakini pia amekuwa akijiamini na akitoa pressure kwamba yeye anaweza. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea uchambuzi kuelekea katika mechi ya leo hapo baadaye, ikimaanisha Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na utabiri wangu mimi Simba ataweza kushinda ushindi hapa nyumbani na kuweza kufika katika malengo yake ambapo yeye